Kuwasahau wadau wetu wote wa maendeleo na wananchi kwa ujumla. Wekeni mikakati ya pamoja ya kukuza ushirikiano na kuwekeza katika miundombinu ya TEHAMA, lakini pia kutoa kipaumbele katika kuongeza ujumuishi wa digitali na wa kifedha. Mbili, kwa wadau wa sekta binafsi, tumieni majukwaa kama haya au jukwaa kama hili la leo la Future Ready Summit, pamoja na kuandaa programu za kuwawezesha vijana hususani wa kike ili nao waweze kushiriki katika uchangiaji wa uchumi wa taifa letu. Tatu, kwetu washiriki wa mafunzo haya, tambueni thamani ya mafunzo haya adhimu, lakini mjione kwamba mna bahati kubwa kwa kuwa sehemu ya wanaonufaika na mafunzo haya. Ni matumaini yangu kwamba mtatumia fursa hii vyema, mshirikiane na wawezeshaji lakini pia Vodacom ambao ndio wameandaa programu hii, muwe na mijadala mizuri. Tumeona mwanzo wa mjadala mzuri kabisa, watu wanazungumza, wanaeleza mafanikio, maendeleo, lakini na changamoto zake. Na nyie onyesheni maeneo mnayodhani serikali inahitaji pia iongeze nguvu ili tuweze kufanya marekebisho makubwa. Wakati wa kongamano hili viongozi wa serikali na wale wa wizara watakuwepo. Fikisheni ujumbe kwa uwazi kabisa ili tukafanyie kazi. Na mkituambia hayo tutakuwa tunajua mwelekeo. Ambacho tumegundua, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri, private sector mkizungumza ili Mungu ndio kuona mko mbali sana, sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo tuambieni wapi na wapi bado ili tukimbizane mbio, na tunakwenda vizuri. Private sector tunawategemea sana kwenye hili. Na kwa hiyo mliopata nafasi ya kujadili, onyesheni matamanio yenu, wapi tufanye nini ili sisi tuanze kutenga bajeti. Huu ni mwezi wa pili, wizara yetu inaenda kutengeneza bajeti yake ya serikali ambayo itaanza kujadiliwa mwezi wa 4. Kwa hiyo mna nafasi nzuri sana, kongamano hili limeanza wakati mzuri. Elezeni wapi tufanye nini, kama patahitaji bajeti tuchukue ndani ya serikali, twende tukaijadili kwenye bunge mwezi wa 4. Nne, washiriki wa jukwaa hili, ni matumaini yangu kwamba kwa na mijadala yenu tutakuja na maazimio ya namna ya kutatua changamoto zilizopo. Tano, viongozi wa serikali na sekta binafsi, wekeni mikakati ya kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki kikamilifu katika swala la uchumi wa kidigitali ili waweze kuongeza kasi ya ukuaji na uchumi. Na wakati huo mnafanya mikakati hii, tuendelee kufanya tathmini ya tumefikia kiwango gani, asilimia ngapi cha kuwahamasisha wanawake kuingia kwenye uchumi wa kidigitali. Sita, kwa watendaji wetu wa serikali tena, oneni namna bora kushirikisha sekta binafsi katika kutekeleza mipango yote inayopangwa na serikali katika kupata mafanikio ya haraka, kwa sababu ya uelewa, uwezo alionao sekta binafsi. Tukiwashirikisha sekta binafsi tutapata mafanikio makubwa sana. Saba, wizara kupitia mjadala huu, kama kutakuwa na eneo lolote linatoa ushauri juu ya sera, sheria na kanuni, basi wizara muone namna ya kuchukua changamoto hizo katika kuimarisha, kusambaza na kuhimiza matumizi ya TEHAMA kwa kutengeneza sera rafiki, sheria rafiki na kanuni rafiki kwa maendeleo ya kidigitali hapa nchini. Nane, kwa makampuni ya simu, wekeni gharama rafiki za internet ili kuvutia washiriki wengi wakiwemo wanawake kushiriki katika fursa ya uchumi na kidigitali. Leo tumeona namna ambavyo makampuni ya simu yanawezesha kupeleka huduma za internet mpaka vijijini, na sisi serikali tunahitaji kuona kila Mtanzania anapata huduma za internet mpaka vijijini. Wanatumia kwa WhatsApp, wanatumia kwa Google, wanakwenda kwenye YouTube. Tunataka huduma hii ifike mpaka vijijini. Mwenye smartphone haya maeneo yote haya ayapata akiwa kijijini.
Kwa ni jukumu lenu, na Vodacom tunawategemea sana. Shawishi makampuni mengine ili tuongeze huduma za internet mpaka vijijini. Na mwisho, wajasiriamali wetu, tumieni fursa hii ya mafunzo na kupata elimu juu ya matumizi ya kidigitali ili kuinua vipato vyenu na kuchangia pia pato letu la taifa. Haya yataifanya taifa hili liweze kwenda kwa kasi.